Ulichokifanya.
Yaani, kaka, naomba unyamaze.
Umekosea.
Kumbe una tabia uchonganishi. Toka tu nimeingia kwenye
Uchonganishi wa nini sasa?
hapa ndani nimejua tu kaka ni mchonganishi wewe.
Mimi uchonganishi wangu mimi nini?
Nimejua kimya, kaa kimya.
Makosa yangu ni alafu dada usifanye hivyo.
Sitaki kumuelewa mtu yoyote, sitaki kumuelewa mtoto.
Dada usifanye hivyo, leo unakosea dada.
Kumbe una tabia ya uchonganishi. Unataka uje kunivunjia ndoa yangu, utaishi na mimi wewe?
Nakuheshimu dada. Alafu ujue ni mjamzito.
Lakini utasema ukweli. Kwa nini upanic? Kwa nini upanic?
Ataishi na mimi, ataishi na mimi.
Utasema kweli, kwa nini upanic? Kwa nini upanic?
Anataka kunivunjia ndoa yangu, ataishi na mimi, utaishi na mimi wewe kaka wewe.
Sasa mimi nimefanya nini? Nilichokosea mimi nini? Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Ivan 17, the king of relationship contents, kutokea maabara ya mahusiano, mahala ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Heri ya mwaka mpya kwa watazamaji, wafuatiliaji, lakini watu wote ambao mmekuwa mkinisapoti Ivan 17 tangu nilipoanza mpaka leo nilipofika, nawashukuru sana. Na mwaka 2026 ndio huo tumeuanza. Nipo na brother yeye ana matatizo kadha wa kadha ambayo yanamkumba, na tupo hapa kama kawaida kutafuta chanzo, tujue ukweli na tujue mwisho. Brother, nakwaje?
Bana fresh bro.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Pole sana kwa matatizo yote yanayokukumba, na ndo hali ya ubinadamu.
Asante sana.
Ili uwe binadamu ambaye umekamilika, ni lazima upitie changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo naomba unielezee vizuri kinachokusibu ili tujue namna ya kufanya. Karibu sana.
Asante sana bro. Napenda nijitambulishe kwanza.
Sawa, hamna shida.
Kwa majina mimi naitwa Michael Joseph. Mimi ni mzaliwa wa Dodoma. Lakini kama unavyojua vijana, ukishakuwa kuna age ikifika unataka mani kutoka nyumbani kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kujitafutia maisha. Basi imenilazimu nitoke nyumbani kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa hivi mimi maisha yangu yako Dar es Salaam, ndo napoishi, na kipato na riski nyingine nini zote zinakupatia huko huko Dar es Salaam.
Pole pole, jikaze brother. Jitahidi, jitahidi.
Bana bro, mi kwanza kilichonileta hapa ni jambo moja. Nahitaji kupata ufumbuzi kwa sababu nimeona na nimekuwa nikikufuatilia vitu vyako unavyofanya na watu unaokuwa unawasaidia na wanapata ufumbuzi. Hicho ndo kitu ambacho kimenishawishi mimi kutoka Tegeta mpaka kuja Sinza ofisini kwako, ili na mimi niweze kukueleza changamoto yangu, huenda naweza nikapata msaada.
Karibu, ndo tupo tayari. Kwa hiyo nieleze changamoto.
Mi kama nilivyokueleza kwamba mi ni mkazi, nimetokea Tegeta. Unajua kwenye maisha kuna umri ukifika unaona kabisa unastahili kuanzisha labda familia. Kwa na mimi nilistahili kuanzisha familia, nikaona kabisa hapa nilipofikia na uwezo wa kuanzisha familia. Kwa katika pita pita zangu nilikutana na mdada mmoja ambaye nilitokea sana kumpenda. Nakumbuka tulikutana ilikuwa ni njiani, lakini yeye alikuwa anafanya kazi za ndani maeneo ya Ununio. Kwa katika hali ya kutengeneza ukaribu na nini, baadaye tukawa wapenzi, tukawa chumba, baadaye tukaoana kabisa. Nimefunga naye ndoa, tena ndoa ya halali kabisa ya kanisani.
Pole brother, jikaze sasa, yani nielezee vizuri ili nielewe.
Yaani unajua kuna vitu unaweza ukawa unavipitia bro, mpaka ukawa unajilaumu, yani kwa nini imekuwa hivi.
Kwa sababu sikutegemea, yani matarajio yangu ni kwamba mimi sasa hivi nishakuwa, nianzishe familia yangu, niwe na mke wangu na watoto wangu, nianzishe mji wangu na maisha yangu hivyo. Lakini huwezi jua kama ndo unakaribisha matatizo.
Matatizo gani sasa? Yaani wewe nielezee kuanzia A mpaka Z. Yaani ukishanielekeza ni hapo na ukawa muwazi kabisa, hiyo ndo inanisaidia mimi kujua cha kufanya. Ila ukizunguka zunguka au ukiwa kama una hofu ya kuniambia unakuwa unakosea. Au niamini?
Mimi nakuamini bro.
Sasa kama unaamini nieleze. Na lazima tufanye hivi tukiwa tuna shoot, kwa sababu mwisho wa siku wale ndio watu ambao mimi wananipa nguvu kwenye hiki kitu. Sijui umenipata? Napata nguvu ya kufanya kwa sababu yao. Na ndio maana kwako ni tatizo, ila kwangu mimi ni content. Ingawa pia tatizo lako linanigusa. Kwa hiyo jaribu kunieleza kuanzia A mpaka Z vizuri, ili mimi na mtazamaji wangu pale wote tukuelewe na nione namna ya kukusaidia kama nitaweza. Kwa hiyo jitahidi brother.
Sawa. Kama nilivyokuambia, mwaka 2020, 2020 mwanzoni mimi ndo nilifunga ndoa na mwanamke wangu. Bro, mimi kazi zangu mimi sijabahatika kusoma sana. Elimu yangu mimi ni ya kawaida, lakini kwa kazi zangu mimi ninazofanya ni za kiwandani.
Ah, ndio.
Ndio. Na mwanamke wangu mimi nimemkuta ameajiriwa kwenye kazi za ndani.
Kwa hiyo kuna sema alikuwa anaishi anafanya kazi za ndani au?
Lakini alikuwa ni mtu wa kwenda na kurudi.
Maanake anaenda asubuhi, anarudi jioni.
Anarudi jioni. Asubuhi anaenda, anarudi jioni.
Ndio.
So ile kazi labda kusema anaenda analala, kwa alikuwa anaenda anarudi. Kiukweli tumeishi maisha ya furaha sana mimi na mwanamke wangu. Mwanamke wangu ni mwanamke ambaye ananipenda sana. Ni mwanamke ambaye ananisikiliza, ananijali, ananikea kwa kila kitu. Na hajawahi kuongea kauli mbaya kwangu, wala kunifokea, wala kunijibu chochote kile cha tofauti. Maisha yameenda, bahati nzuri tukabahatika kujenga nyumba moja. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu tumepambana, ninachokipata anachokipata yeye, japokuwa yeye ananizidi kipato kidogo, lakini hajawahi kuonyesha dharau. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananiheshimu na mimi namheshimu.
Kwa hiyo unakiri kwamba mke wako anakuzidi kipato?
Ananizidi kipato na ananiheshimu.
Sawa. Ndio.
Unajua mwanaume anachokitaka ni heshima kwa mwanamke, hata kama anazidiwa kipato na nini, lakini ile heshima tu. Ukimpa mwanaume heshima, hivyo vitu vingine vyote havina maana. Kwa mimi mwanamke wangu hajawahi kunidharau. Ni mwanamke ambaye ananipenda, ananiheshimu. Mwaka 2022 bro, Mwenyezi Mungu alitupatia zawadi ya kumpata mtoto. Mwanamke wangu alinizalia mtoto mzuri sana ambaye anaitwa Jackson. Ikawa ni furaha. Yaani ni kama tuliongeza furaha kwenye ndoa. Furaha iliendelea sana. Nikawa najiona sasa na mimi ni mtu mbele ya watu. Maana hata tukikaa kwenye vile vikao vyetu vya wanaume, unaonekana hata wewe ni mwanaume. Unajua hamna kitu kingine kizuri kama mwanaume. Yaani mwanaume unaitwa baba. Ikifika ile stage ya kuitwa baba, maana yake kuna level zingine umekuwa umesogea. Kwa hiyo ilikuwa kwa furaha sana. Tumeishi hivyo, miaka ikaenda mpaka sasa hivi mwanangu yule ana miaka 3, almost miaka 3 au 2.5, lakini hivyo. Ila sasa bro, kilichonileta sasa, changamoto yangu mimi kubwa na hofu yangu imeanzia hapa.
Kwa hiyo mna mtoto mmoja tu?
Nina mtoto mmoja.
Ndio.
Na kwa bahati nzuri mwanamke wangu pia ni mjamzito.
Sasa hivi mjamzito?
Ni mjamzito.
Ujauzito kama wa muda gani?
Kama miezi 4 au 5 hivi.
Ndio.
Umeona? Lakini sasa tatizo au changamoto yangu mimi imeanzia hapa.
Unajua mwanamke wangu kama nilivyokuambia, yeye anafanya kazi Ununio
Kwa matajiri huko.
kwa matajiri, na kiukweli bosi wake ni mwema sana, ni mwema sana. Hata kwenye mafanikio yetu ya kujenga ile nyumba, yeye ndo alituwezesha pia, alitusapoti.
Aliwasupport.
Kwa hiyo ni mwema, ananijua, ninamjua, kwa hiyo tunafahamiana, ni kama familia.
Ni mama au ni mbaba au ni familia?
Siwezi kusema ni mbaba, lakini ni kijana. Mimi amenizidi kidogo, amenizidi kidogo, anaweza akawa ni miaka 40, 35, 36 hivi umri wake hivyo, lakini muda mwingi yeye ndo anakuwa yuko pale na familia yake, yeye yuko Marekani.
Ndio. Ah, familia yake manake yani mke na watoto.
Familia yake yuko Marekani. Familia yake yote huko kwa Marekani.
Sasa
Kwa mimi namjua yeye tu,
kwa hapa Bongo anaishi yeye.
anaishi yeye tu, na mimi ndo namjua yeye tu.
Ah,
Sijawahi kuwaona ndugu zake, sijawahi kuwaona, lakini tukikaa tukizungumza, anadai kwamba familia yake, baba yake, mama yake wote wako Marekani.
kwa hiyo unapataga bahati ya kuzungumza na huyo bosi wa mke wako.
Yani kama nilivyokuambia ni mtu mwema, ni mtu mwema kabisa, yani hana shaka na ana upendo. Kama manake kama mtu alidiriki kutusapoti mpaka kwenye ujenzi wa nyumba, bro, huyo mtu huwezi kumpata tajiri wa hivyo.
Alikusapoti vipi katika ujenzi wa nyumba?
Kwenye ujenzi wa nyumba manake kuna sehemu tulifikia, akaja akatuongezea kama sapoti kutokana na mwanamke wangu mimi amefanya kazi kwake kwa uaminifu mkubwa na kwa muda mrefu. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kama shukrani yake, kwa alitusapoti hiyo.
Kitu ambacho wewe na mke wako mliwekeza na msaada ambao yeye aliwapa, kipi ambacho kilikuwa kikubwa katika kukamilisha ujenzi?
Kiukweli kama unavyojua bro, kazi za kiwandani mwenyewe unajua mshahara yake. Kwa uwekezaji wetu ulikuwa ni mdogo sana, lakini uwekezaji wake aliofanya yeye ndo alifanya uwekezaji mkubwa.
Kwa wale wasapoti kwa kiasi kikubwa.
Alitusapoti kwa kiasi kikubwa sana, na haijaishia hapo. Mwanangu alipofika umri wa miaka 2.5 alistahili kwenda shule. Huwezi amini, baby care.
Daycare.
Alilipa ada ya mwaka mzima, na sio hizi baby care za kawaida, tunaweza tukasema labda hii inalipa shilingi 15,000 ambayo mimi naweza nikaimudu. Ni ada ndefu kwa mwezi ambayo mimi mwenyewe siwezi kuimudu.
Kubwa.
Na haendi kwa miguu, haendi kwa miguu. Asubuhi basi linampitia linampeleka, anarudishwa jioni.
Manake kwa upendo ambao wanao huyo bosi wa mke wako ndo alimsomesha mtoto shule ya gharama, lakini pia aliwasupport katika ujenzi.
Ndo anamsomesha na hivyo.
Sasa tatizo liko wapi hapa?
Mwanzoni mimi sikuona kama kuna tatizo, na hata kipindi ilipokuja kufika, ilifika wakati hapa hii kabla, yani tuseme kwa tarehe 20 mwezi wa 12 2025 mwaka jana, tunatafuta hiyo mwaka mpya.
Mwaka jana.
Aliniomba, alikuja. Kwanza niliongea na mke wangu, mke wangu alinifikishia taarifa kwamba bana, bosi wangu anaomba niende naye Marekani,
Aende naye Marekani
aende naye Marekani.
kwa misingi ipi?
Anavyosema kwamba tumeishi kwa muda mrefu, kwa hiyo sisi ni familia. Kwa hiyo alikuwa anatamani aende naye ili waweze kwenda kuiona familia yake.
Yaani akaone mke na watoto wake.
Akamwone mke na watoto wake na baba yake na mama yake, wanataka kumjua kwa sababu ni watu wachache sana wanaweza wakadumu kwenye kazi ya ndani kwa muda mrefu kiasi hicho.
Ndio.
Haya yalikuwa ni maneno ya mke wangu, mimi nimenukuu. Mimi sikuwa na pingamizi.
Kwa alipofika yeye mwenyewe pia kuongea na wewe.
Mimi sikuwa na, alivyonieleza mke wangu, mimi sikuwa na pingamizi kiukweli, kwa sababu namjua jamani mwema na ni mstaarabu pia. Kwa mimi nilipitisha, lakini nilitaka nipate uthibitisho kwake. Nikapanga kumfuata. Kwa kabla sijamfuata, yeye alinifuata. Naye akaniambia vile vile
Kwamba anamhitaji wife wako aende naye Marekani ili akaione familia yake.
Sasa mimi sikupinga, lakini sasa mbaya zaidi na kitu ambacho kilikuja kunishtua, hakumtaka tu wife peke yake. Alimtaka pia na mwanangu.
Mwanao huyo mdogo Jackson ambaye umesema anaitwa Jackson.
Mwanangu Jackson. Anataka aende naye tena.
Alikuwa ni mtoto mdogo sana kiasi cha kwamba mama yake hawezi kumwacha.
Anaweza akamwacha kwa sababu pia bado anaendelea na shule, shule zilikuwa bado hazijafungwa. Lakini ukiangalia sasa ile eji, labda anawezaje kwenda, na mimi nimemzoea sana mtoto. Nimemzoea sana mtoto wangu, kwa hiyo nikawa nawaza nawezaje kukaa naye mbali. Na ninavyojua labda mtu akienda Marekani anaweza akachukua labda miezi 6, mwaka, huwezi jua. Lakini alinishawishi na kuniambia kwamba nitoe hofu, kila kitu kitakuwa sawa, na ni vema mtoto abadilishe mazingira, abadilishe mazingira, kuna vitu vingine anaweza akajijengea yeye kama mtoto. Basi mimi sikuwa na budi, kwa kuwa nampenda mke wangu na najua tabia za mwanamke wangu, mimi nikaruhusu Nikabless waende, ambapo hapo sasa ni kama nimebless mwanangu aende pamoja na kijacho.
Ukabless waende. Ah, kwa mke wako alisafiri akiwa mjamzito?
Alikuwa ni mjamzito.
Du.
Mimba yake ni ya miezi 5. Miezi 5 kuja 6 kasoro, lakini jamaa alinihakikishia kila kitu kitakuwa sawa. Na mimi nilimwamini. Unajua bana, ukiwa una kipato bana bro, kuna muda yani lazima tu hata kama inauma, lakini huwezi pinga, na Ukasupport vitu vingi.
Huwezi pinga.
Kwa mimi nilibariki.
Sasa hivyo vitu vingine unavyosoma hivyo vitu vingine havihusiani. Wewe umesema unasoma meseji za Lydia. Sasa SMS zangu mimi mbona zinakuhusu nini? Alafu huko kudhalilishana vitu vingine tumekeana hadharani. Kama nivyo nipeni simu yangu niondoke.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.